Sasa tutoke jijini Nairobi tuelekee kwenye kaunti. Hali ya utulivu imeshuhudiwa katika kaunti mbalimbali nchini huku miji mingi ikisalia mahame kufuatia hofu kutokana na matukio yaliyojiri siku ya maandamano ya Jumanne wiki hii ambapo wahalifu walitumia fursa hiyo kuzua vurugu na kuharibu biashara. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno sasa anatupa taswira jinsi hali ilivyokuwa katika kaunti mbalimbali Alhamis ya leo.
Maafisa wa polisi kutoka mtaa wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, wamelazimika kufurusha kundi la vijana waliojihami na vifaa ikiwemo panga na rungu, wakidai kuwa walikuwa wanalinda eneo moja la burudani katika eneo hilo. Vijana hao waliokuwa takriban 30 walisisitiza kuwa walikuwa wameajiriwa na usimamizi wa baa hiyo kufuatia biashara hiyo kuibwa na kuharibiwa siku ya maandamano ya Jumanne wiki hii.
We were doing this because we did not know that they will come. Now they are here. Let us put down the whatever we have to defend ourselves. Madam here has assured me that security today, we can rely on them. So if anything happens, then they take the blame.
Kufikia sasa takriban waandamanaji 24 wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Kitengela, wengine watatu wakisafirishwa katika hospitali ya Kenyatta. Katika kaunti ya Kisumu, hali ya utulivu ilishuhudiwa huku magari ya uchukuzi yakiendelea kubeba abiria, waendesha bodaboda pamoja na wachuuzi wa bidhaa rejareja wakilalamikia ukosefu wa wateja.
Hii hali ya leo imekuwa mbaya kidogo. Vile tuliamka asubuhi tulidhani hali itakuwa vibaya. Imefanya hata watoto hawajaenda shule. Sisi kama watu wana bodaboda leo tumekaa tu, hata hatuna kazi tunafanya.
Maafisa wa polisi katika kaunti hiyo ya Kisumu wamesalia kushika doria katika mitaa hatari ambapo vurugu na wizi hushuhudiwa kama vile mtaa wa Nyalenda.
Mimi ni mkaji wa hapa Kisumu. Kwa maana nilitokea kufanya maandamano, lakini kufika hapa hakuna maandamano.
Na leo hata hakuna mteja ule juu, unaona town venye iko, hakuna kat watu wamekuwa waoga, watu wamekuwa na stress.
Katika kaunti jirani ya Homa Bay, kundi la vijana lilijitokeza na kupaza sauti wakikashifu wahalifu wanaoingilia maandamano ya amani na kuleta vurugu. Vijana hao pia walichukua nafasi hiyo kuwarai wananchi kujitokeza na kuchangisha damu kwa wanaouguza majeraha hospitalini.
You find that there have been demos, and in these demonstrations, there are some people who have come with their different intentions. They are blocking the roads, collecting money from the cars that are passing by.
Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Kisii ambapo kundi la wahuni lilinaswa likitembea katika mji huo kuanzia mwendo wa saa 10 asubuhi, hali iliyowalazimu wafanyabiashara kususia kazi zao na badala yake kugharamikia hasara kubwa. Maandamano hayo ya Kisii yalifanyika kwa saa moja huku maafisa wa polisi wakionekana kushika doria mjini kuzuia vurugu. Elizabeth Atieno, TV47.
Naam, mtazamaji.